Kila siku tuongelelea kuhusu kupokelewa kutoka airport kwenda zako nyumbani. Kila siku tuongelelea kuhusu watu ambao wanapokelewa na watu tofauti tofauti kutoka airport na kuwapeleka kwa nyumbani, ama kuwapeleka kwenye vichochoro, ama kuwapeleka kwa maboyfriend zao, ama kuwapeleka mahali ambapo sio sahihi kwa wakati ule. Leo hii alhamdulillah tunaweza tukaongelelea kuhusu mtu ambaye alishuka airport kimya kimya na kuenda shtikizishia wazazi wake ama watoto wake ama familia yake nyumbani, kwa sababu alifika in a way that hakuna mtu ambaye alikuwa na ufahamu ya kwamba atafika. Raha iliyoje kwa mama mzazi, raha iliyoje kwa watoto wake, na raha iliyoje kwa wanakijiji, raha iliyoje kwa majirani zake. Kiukweli I saw this video yesterday on TikTok na nikamuuliza muhusika mwenyewe kwamba naomba nichukue video yako niwaonyeshe wana Gulf ama niwaonyeshe wenzako ambao wako na ile mbwembwe ya kupokelewa airport, niwaambia kwamba yes, it's possible wewe kufika zako nyumbani kwa hali ya kawaida kabisa, na hakuna mahali ambapo utakatika, hautavunjika mguu, hautavunjika mkono, wala hakuna chochote kitakachotokea, japo utakuwa umejisaidia kwa mambo mengi na umejipushia na mambo mengi sana. Let me talk about this lady from Kenya ambao ameshuka juzi, ambao huyu msichana bila shaka kulingana na mazingira ambayo nimeona kabisa ni mcoast ama ni msichana kutoka pwani. Kiukweli dhahiri shahiri, ukiangalia ile video na ile mandhari ambayo yuko, utajua kabisa wale watoto wake hawakujua ya kwamba huyu mama yuko karibu kuja ama huyu mama yuko njiani yuaja. Na mzazi wake mama yake pia ukimwangalia kabisa alivyompokelea, ama nyanya yake sijui kitu kama hiyo, but ukiona jinsi gani alivyompokelea utajua wazi kabisa ya kwamba hakuwa na ule ufahamu ya kwamba mjukuu wangu ama mtoto wangu yuko njiani yuaja zake nyumbani. Kiukweli it's a good show na ni kitu ambacho kimenilazimisha mimi kama KG nikilete kwenu nyote mujionee ya kwamba it's very possible, yani wallahi it's very possible. Kwa sababu gani nasema hivi? A lot of people wamekuja kuniuliza, paka mimi mwenyewe nimepewa offer na mimi pia but kadhaa ya kwamba KG tuombe uje tupokee, KG naomba uje tupokee. Shekha, nitakulilia pesa zako wewe. Haya, me I just want to speak it out here leo kwamba bana, hakuna ulazima ya kwamba wewe upokelewe airport. Narudia tena, hakuna ulazima ya kwamba wewe upokelewe airport, wala hakuna ulazima ya kwamba wewe ukuwe escorted kwenda airport kama unataka kusafiri tena kurudi zako kazini, kwa sababu labda umetoka nyumbani. Very clearly, hakuna kitu ambacho airport kinapotesha, hakuna kitu ambacho airport kinapoteza, kwa sababu kama ni airport ya Nairobi, kama ni airport ya Mombasa, zote ziko na security na zote ziko na watu ambao unaweza ukauliza hivi na hivi ni vipi. Sasa unaona kama usafiri ndani ya Mombasa kuna tuktuk ambazo zinapatikana Mombasa kwenye airport, ambayo it's very easy for you na cheap price for you. Unaweza ukalipia tu pesa ya chini kabisa 3,000, 2,000, hata gari pia unalipia 2,000, 3,000 na unafika zako nyumbani, rather than uamue useme kwamba unataka ufahari kwa sababu umepatana na hata si kama si boyfriend. Let's assume that umepatana na vijamaa fulani tu, kijamaa umepatana nacho kwa online na ukamwambia kwamba bana, naomba uje na usafiri ili uje unisaidie kunipokea kwenda zangu nyumbani. You don't know this guy, huyu mtu hamjui, humjui ametoka wapi, hujui nia yake kwako. Na sasa tatizo kubwa ambalo liko, watu ambao wako nyumbani wakishajua wewe umetoka Uarabuni ama wakishajua wewe ulikotoka umetoka kufanya kazi nje ya nchi, hata kama kwenye mfuko hauna hata shilingi, hata kama kwenye mpesa yako hauna hata shilingi, lakini mentality yao wale wanajua kabisa wewe umebeba mamilioni na wewe sasa watakuandama in a way that wanataka ile hela yako, nothing else from them, nothing else, I'm telling you. Kitu ambacho wanataka ni ile hela ambayo umeibeba, na hata kama hukubeba pesa, hao hawaamini ya kwamba hukubeba pesa, na hata wakasimamisha gari njiani wakakwambia tupe ile pesa ambayo umeibeba, hata ukaambia kwamba hauna, lakini hawataamini, watajua wazi kabisa wewe wawadanganya, na watafanya juu chini mpaka wahakikishe hauna. Lakini sasa jiulize, hizo juu na chini ambazo tunaziongelelea mpaka kuhakikisha kwamba hauna, kweli hauna, wafikiri utakuwa uko wapi? Mwafrika atakuwa amekufanyia nini na nini? I need you to ask yourself that question, kwa sababu wewe utawakataza wafungue bagi, wewe utawakataza wa pension simu yako, angalie kama kuna balance ya shilingi ngapi, niambie watakutocha vipi mpaka wahakikishe pale kutakuwa kuna pesa. Ama mwingine atajifanya na mapenzi na wewe, mapenzi mazito sana, atajifanya ni anogewa, yani kabisa kabisa kabisa, kumbe target yake ni ya kuchukua kupelekea mahali, hata kama kukuua, kukutoa uhai wako kwa minajili ya pesa ambazo uko nazo. Na once ukimpa pesa, basi ndio atakuwa amefanya yale mazoea, kwa sababu yajua wazi kabisa huyu nimemchukua kutoka airport, nimeenda mkula chipsi kuku, Na saa hii nitampeleka kwao, na baada ya wiki ama baada ya masiku kadhaa nitakuwa namtoa outing, namtoa outing mpaka nihakikishe hizi hela zake ambazo anakuja nazo kutoka Uarabuni nimezifanya nini, nimezifinish kumalo. So kuna njia ambayo wewe mwafaka mwenyewe wafaa ujitahidi na ujue wazi kabisa ni kitu gani kilichokufanya ukasafiri ama ni kitu gani kilikufanya wewe uende kwa mapumziko. It's very easy guys, hakuna mtu yoyote ambaye atakuibia airport kama wewe utajichukulia kawaida. In a way that unafika airport watafuta tu usafiri wa kawaida. There's a certain lady ambaye anaishi Mombasa pia aliniambia amekatwa tikiti Nairobi na hajui atafika vipi Mombasa kwa sababu Nairobi ndo first time yake kuingia, kwa sababu alipokuwa yesafiri alisafiri na Ethiopia Airlines kutoka Mombasa direct to Qatar. Okay, swali ama ili swali lako mimi nitalijibu hivi my sister. Nairobi pia there's this what we call Bolt ambazo zinakaa kama ni Uber, yani zinakaa kama ni taxi. Unaweza ukabook hizo vitu ama una download hiyo application hata bado ukiwa huku Qatar, download application. Ukishafika zako Nairobi, book hiyo application, book hiyo gari, itakuja itakuchukua pale mahali ambapo uko airport na itakupeleka direct mpaka kwenye bus station. Ukishafika bus station utabook hiyo tikiti yako hapo vizuri, utafika zako nyumbani roho safi na hutaibiwa na mtu yote, kwa sababu itakuwa straightforward rather than ufike airport uanze kutafuta madereva ambao huwajui, uanze kutafuta watu ambao wafahamu, ama uanze kutafuta vitu ambavyo mpata navyo online umeviamini in a way that tunataka vije vikuchukue airport, kitakuramba. Sio wote watakaokuramba, lakini wengi wao ni wale wa kwamba wanajua wazi kabisa huyu ametoka Arabuni ako na hela, huyu ametoka uzunguni ako na hela. That's what they know. Nimesema hata kama hauna, unajua watu wengine wanasema ile basi nitaniibia, ataniibia mimi mwenyewe niko na nini. Hata amini ya kwamba wewe hauna kitu, na yeye atataka ahakikishe ya kwamba wewe hauna kitu. Sasa swali lingine nakuuliza, mpaka yeye ahakikishe ajue wewe hauna kitu, wataka kufikiria ama atakuniambia atakuwa amechukua hatua gani na gani na gani mpaka akahakikisha kwamba hana kitu, wewe hauna kitu. Hata kidole za ukata, hata mkono za ukata, hata kutocha, hata kukupiga vijisindano. Wengi wangapi wanadungwa vijisindano ili waseme ukweli? Waambia toa pesa, toa pesa, sina, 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 kudunga sindano, ili mradi utoe pesa. Na ukiambia huna, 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 watahakikisha pension, wakuombe mpaka pin namba yako ya simu, that is M-Pesa, wahakikishe. Lakini watakuwa wamekutocha, watakuwa wamekufanyia mabaya, watakuwa wamekufanyia madhalilisho kibao ya nini yote. Mbona uchukui tu kitukutuku kaenda zako mpaka nyumbani? Mbona uchukui tu kijigari chako kalipio kaenda zako mpaka nyumbani? Roho safi. Sila, me, I do say ni vizuri kuambia wazazi ya kwamba unaenda, but hata usipoambia, madam unaenda zako nyumbani, unaenda kule ndo nyumbani, no need of you to tell everyone. Maana si ukijua nikimwambia madhe ataambia kila mtu kijijini, ama nikimwambia buda ataambia kila mtu kijijini. No need of telling them. Wewe enda zako mpaka hapo, chukua gari yako kama kawaida na mzigo wako ule ambao uko nao, enda zako nyumbani. Mbona kutuambia? Ah, ilikuwa ghafla. Shaisha hiyo story. So nafikiri ni funzo zuri tumelipata kwa mwanadada, na nikasema sitanyamazia, nitalileta kwetu sote tuone ili tujifunze funzo, wanaume kwa wanawake, yote ina apply, sio kwa mwanaume peke yake wala sio kwa mwanamke peke yake. Lakini kiukweli kabisa tukiongea ile hali halisi, utapata wanawake wengi sana ndo wako na ile kasumba ya kutaka ama kulazimisha kupokelewa airport just because wengine wanaogopa, wanasema watapotea. Wengine wako na ile sifa ya kwamba wanataka kuchukua video weke kwenye mitandao. Wengine wako na ile sifa ya kwamba wanataka wajulikane ya kwamba wametoka kupanda ndege. Kila mtu ana sababu zake, na kila mtu hizi sababu zake zinavo zile ambavyo zinamuaffect kwa njia moja au nyingine. Wengine inakuwa na effect nzuri, wengine inakuwa na effect mbaya. Na kuombea wewe na mimi tusiwe wale ambao vitu kama hivi vitatuweka kwenye effect mbaya. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Simple, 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 simple. Mashallah, mashallah. Welcome back, welcome back. Mabruk,